Naam, kwa sasa nakupeleka kwenye makala Afya Yako hii leo tukiangazia ugonjwa wa lymphoedema na Nicholas Wambua.
Katika mwaka wake wa 44, nyororo za hali yake tangu utotoni zingali zimemfunga. Felistas Kavindu anakabiliwa na maradhi yanayofahamika kama lymphoedema, maradhi yaliyomkumba tangu utotoni kwa kile kilichoanza kama uvimbe mguuni.
Nilienda hospitali wakagundua ni varicose veins. Daktari mmoja wa varicose vein wa Kenyatta ndio aligundua ni hizo veins. Sasa akanituma kwa mwingine huo Dr. Kraus Kinjabi, sasa ndio akakuja kujua kabisa ni veins, juu sasa ikianza kutoa damu na hizo maveins zinajitoa, zinajichora.
Wauguzi wanasema kwamba ni hali inayosababishwa na wingi wa maji kwenye misuli mwilini mwa mwathiriwa. Uvimbe huu husababishwa na maji hayo kukusanyika kwenye miguu na mikono yanapotafuta njia ya kutoka mwilini.
Lymphatics are supposed to contain cells that fight bacteria and any other organisms that invade the body. And the edema means accumulation of fluid, abnormal accumulation of fluid in the tissues. The area affected is usually either the hands or the legs, then continuous swelling and getting bigger and bigger. And usually look very embarrassing to the patient.
Kavindu amebaki kuishi maisha ya kutegemea jamaa na marafiki kwa kuwa hawezi kujifanyia mambo mengi bila msaada.
Babangu ameuza vitu nyingi zake, alikuwa na kila kitu, sasa hana. Hata ameuza kila kitu juu yangu. Nikiwa Kenyatta alikuwa na vitu, yani alikuwa na mali nyingi, lakini sasa ikaa imeisha juu ya hii ugonjwa.
Hadi sasa hajaweza kupata mtoto baada ya kushauriwa na madaktari kwamba kushika mimba kunaweza kuhatarisha maisha yake. Hata hivyo, ana matumaini kuwa atapata mimba na baadaye kuanzisha familia yake.
Siwezi pata watoto juu ya hiyo vein. Juu nikipata ikiwa kama miezi 3 hivi ita black, naweza kufa. Juu hiyo ni hiyo vein ni ile main. Hata walinikataza lazima niende huko India nifungwe.
Now what happens is with this fluid around the tissues, then the oxygen levels are very low. Then healing is difficult. So the ulcer keeps coming back, coming back.
Kavindu anatarajia kusafiri nchini India kwa matibabu, lakini anahitaji shilingi milioni 2.5 ambazo kwa sasa anasema hana. Je, hili lina maana kuwa hakuna matibabu kwa ugonjwa huu nchini Kenya?
And this country, we have got about 6 trained microsurgeons. But the problem are the facilities in the government institutions. You need an operating microscope, because this is now the lowest level of microsurgery. The lymphatics are very small, so you need a microscope with very good magnification. I'm not aware of any government hospital which has got an operating microscope except Kenyatta.
Kavindu sasa ameweka matumaini yake kwenye safari ya India akiamini kwamba matibabu ya juu yatamrejeshea afya yake. Licha ya kuwa hali hii inaweza kudhibitiwa hapa nchini, imesalia kizungumkuti kwa waathiriwa, mojawapo akiwa ni Kavindu ambaye sasa naamini kuwa baada ya matibabu atarudi katika hali yake ya kawaida. Nicholas Wambua, KTN Leo, makala ya afya yako, Machakos.